Mimi naitwa Rashid Mustafa Msabaha Telewende. Muda umetukimbia kidogo na sitochukua muda mwingi sana kwa kuweza kukuelezea, ambaye wewe kama ndio mara yako ya kwanza unafungulia kipindi hiki, hili ni darasa kubwa sana ambalo linaendelea kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis mpaka siku ya Ijumaa, ikiwa tunafanya hitimisho kubwa kabisa. Lakini mengi zaidi utayapata kupitia kwake Sheikh Fahadi, ikiwa yeye mtu wa kwanza ataweza kuwakaribisha mashekhe wetu siku ya leo. Sheikh Fahadi, karibu sana Sheikh wangu.
Naam. Aya, asante. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Maula subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watukufu wasikilizaji, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah ametujalia tena kuwepo katika sehemu kama hizi katika muda kama huu, bali si taufiki yetu sisi kwa kuwa ni wajanja sana,
Naam.
bali ni kwa uwezo wa Maula subhanahu wa ta'ala.
Ya salam.
Ama katika siku ya jana biidhnillah subhanahu wa ta'ala aliweza kutembea sana Sheikh Yusuf wa Diwani katika darsa yake, na tumeweza kupata mengi kwa yale ambayo aliyoyazungumza na tukawa tumefaidika kwayo. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala alipochukua nafasi ya ad-dua Sheikh Sabasib al-Kubra, basi nadhani kila mmoja ambaye aliyekuwa amefuatilia dua ile alikuwa shahidi huko huko nyumbani jinsi gani hali ilivyokuwa. Labda katika nukta hii nikwambie kuna kitu tu kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tumuombe, na haya wala hayana mjadala wowote. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da' idha da'an, wala haina mushkil.
Ujibu da'wata da'i.
Lakini sasa katika suala la uombaji wa dua kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewateua kabisa. Kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man futiha lahu babu duai futihat lahu abwabul janna. Hapa tu man futihat lahu babu dua. Kwa hiyo inaonekana kuna mtu fulani kwake yeye amepewa ufunguzi ule wa madua mbalimbali, kafunguliwa. Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha yeye kama yeye kumpa vitu ambavyo kama vile mambo ya karama fulani, kumpa vitu kwa maana akiaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua inakuwa ni makbul. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watu kama hao, na hili halina kificho. Ndipo pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoambia masahaba zake watakapokutana na Uwaisul Qarni, basi wamwambie, ewe Uwaisul Qarni, tuombee dua.
Sallallahu wabarik wasallam.
Hebu angalia, masahaba ndio wako masaa 24 na Bwana Mtume Muhammadin, au masaa 12 wapo pamoja na Bwana Mtume. Kwa nini awapeleke kwa Uwaisul Qarni? Hapa kuna ibra kubwa sana ndugu zanguni, niweze kuambia. Na kama utakuwa unaenda kunielewa basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunamzungumzia Sheikh Yusuf wa Diwani, basi wallahi nakuomba kama ulikuwa huna sifa ya kumfuatilia, itaidi sana kumfuatilia mpaka YouTube huko, utapata vitu vingi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kama humtambui Sheikh Sabasib al-Kubra, basi nakuomba jitahidi sana katika muda kama huu kumfuatilia katika sehemu za YouTube huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utapata faida kubwa sana. Kwa wale ambao tayari siku ya jana waliweza kuchukua maji yao, waliweza kusikiliza dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, waliweza kuona vitu vya ajabu, kama yule dada yangu mmoja ambaye aliyopiga simu, yeye anasema alipokuwa Dua inasomwa na yeye tayari ameweza kuiandaa maji yake. Anakwambia ndani ya chumba chake aliona mwangaza mkubwa, mwangaza ambao hajawahi kuona tokea alipozaliwa. Ni dua ambayo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa hao ndiyo masikio yake, amewajalia kuwa hao ndiyo macho yake, amewajalia hao ndiyo kuwa ulimi wake. Hizi zote ni katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa anawashushia waja wake fulani.
Sahih.
Sasa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zanguni, napenda kukuambieni kwa uwezo wa Allah, kama wewe ulikuwa bado haujaandaa kitu kinachoitwa maji, basi bado nafasi unayo, kama ndio kwanza unafuatilia leo kipindi chako hichi. Kama ulikuwa siku ya jana haujaandaa kitu kinachoitwa asali ile, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nadhani siku ya leo umeweza kuiandaa asali yako. Ebu chukua asali yako hiyo, chukua maji yako hayo. Ikiwa unasubiria muongozo, utapewa muongozo gani? Lakini vile vile dua itakayokuja leo biidhnillah kushinda ile ya jana. Allahu akbar. Kwanza hebu angalie hiyo dua inavyoombwa. Dua inaombwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na katika miezi ambayo dua zinapokelewa kwa haraka sana ni mwezi huu wa Ramadhani.
Ya salam.
Na ukiangalia hata hizo aya zilizokuja kwa maana ya kumuomba Maula Subhanahu wa Ta'ala zilianza kuelezea masala ya Ramadhani.
Sahih.
Ukishuka chini ndio unakuta aya zinazungumzia katika suala zima la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib.
Ndugu yangu, napenda kuzidi kukwambia jiandae na kaa vizuri kumwasikiliza mashehe wametuletea nini, lakini vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala bado nafasi unayo. Kama ikiwa kuna jambo unaona jambo hili mimi nataka nikutane na mashehe, bado nafasi ya kukutana nayo wewe kama wewe mtu ambaye uliokuwa mmoja unaruhusiwa, mpigie shekhe. Shekhe wanapatikana wapi? Wanapatikana Bububu kwa Abiola biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaja wewe kama wewe na ukaongea naye shekhe peke yako, na shekhe biidhnillah akakupa mwongozo mkubwa kwa yale ambayo yanayotakikana kwako wewe katika suala lolote lile, likiwa la ushauri katika maisha, likiwa la ushauri katika masala ya maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata likiwa katika masala yale ya kidini kama unayazungumzia masala ya kifikri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zanguni, nisizungumze sana maana huwa nasema sisi wengine ni wanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwani. Sasa katika moja ya mitihani huwa tunapewa au masomo huwa tunapewa, yani kwa siku unapewa lisali moja uzungumzie aya moja tu, alafu na maneno usirudie, huwa tunapewa hivyo. Sasa kwa hiyo naweza hapa nikaongea masaa 6 na ndani nakawa nazungumza jambo moja tu. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala niweze kukwambia ndugu yangu, leo dua ni kubwa sana, dua ambalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala litazidi kuongozwa na yule yule.
Na mimi niseme al-akhi Uwais al-Qarni ya kwamba watu watakwenda kupata nuru katika hii dua ambayo tunaifanya kupitia hapa hapa katika idhaa bora kabisa hii ya Chuchu FM.
Naam. Naam Maulaya. La ilaha illallah. Tayyib.
Watu wanakwenda kupata nuru tena kama jinsi ambavyo ilivyokuwa nuru ya mwezi biidhnillah.
Tayyib. La ilaha illallah. Allah.
Mmoja katika ulama alinifurahisha kidogo.
Subhanallah. Naam. Tayyib.
Alikuwa anaelezea namna kulivyokuwa na mahojiano baina ya ash-shams wal qamar, baina ya jua na mwezi.
Allah. Naam.
Yeye akasema kashamsi anti faqalat wa hiya dhahika. Alikuwa anasema wewe ni kama jinsi ambavyo unavyoona, kama jinsi ambavyo unavyoliona jua, lakini jua nalo likasema hali ya kuwa linatabasamu, wa anta kalqamari safi liman nadhara, na wewe ni kama jinsi unavyoona mwezi wenye kutoa mwangaza na wenye kutoa nuru, lakini nuru inatoka kwa mwenye kuona tu, kwa sababu kuna mtu mwingine yeye ni kipofu haoni, kwa ile nuru ya mwezi hawezi kuiona katika mazingira kama haya.
Allah. Naam. Allah. Tayyib. Naam. Allah.
Lakini sikiliza, majonzi yakaja, akasema mata liqa'u faqalat wa hiya bakia.
Naam.
Tunakutana lini sasa jua na mwezi tunakutana wapi? Faqalat wahiya bakia, jua likasema hali ya kuwa linatoa machozi, ashamsu la yanbaghi an tudrika alqamara, kwamba haiwezekani hata siku moja jua na mwezi vikakutana vikawa katika mahala pamoja.
Allah. Naam. Allah. Haiwezekani hata siku moja vikakutana kwa pamoja.
Sasa nini maana ya kusema maneno haya?
Subhanallah. Naam.
Maana yake ni kwamba biidhnillah tunakwenda kufanya dua qahri al-a'da, yani dua maalum kwa ajili ya kuwatenza nguvu maadui, lakini kadhalika wa ilaji almasi shaitani wasihri, lakini kadhalika na iwe ni sehemu ya kuvunja vunja na kuondosha madhara ya kichawi pamoja na yale madhara ya kishetani yaliyo katika miili yetu.
Tayib. Allah. Tayib. Naam. Tayib. Naam.
Ndio maana tunasema idha alqa zamanu alayka sharra wasara alaishu fi dunyaka murra fala tajza lihalika bal tadhakkar kam amdaita fi lkhairati umra wa in daqat alayka alardu yawman wabitta taannu min dunyaka qahra farabu lkauni ma abkaka illa litalama anna ba'da alusri yusra wa in jara alzamanu alayka fasbir wasal maulaka tawfiqan wa ajr la'alla Allahu an yujziyaka khairan wa yumli'u qalbaka almaksura sabra.
Tayib. Tayib. Allah. Allah. Naam. Allah. Allah.
Haya maneno makubwa yamesemwa na mmoja katika ulama, huyu anaitwa Abu Nawasi Shairul Abasi.
Naam.
Wataalamu wa balagha wanamuelewa vizuri huyu bwana mkubwa katika majambo yake.
Allah. Tayib.
Nasema idha alqa zamanu alayka shar, iwapo kama muda utakuwa unakuletea mitihani, yani kila jinsi ambavyo muda unavyokwenda wewe unahisi ya kwamba huenda kesho nitafanikiwa, huenda kesho nitafanikiwa, huenda saa fulani nitafanikiwa.
Tayib.
Sasa muda unazidi kwenda na shari zinazidi kukuandama.
Tayib.
Wasara alaishu fi dunyaka mur, lakini kadhalika na maisha yakawa machungu mno katika dunia yako. Kila unachofanya wewe hakiendi, kila unapogusa wewe sipo, kila unayekusudia kuwa naye mwisho ni kuvurugana.
Allah. Subhanallah. Subhanallah.
Kila ambapo unapotaka mambo yawe mazuri hayawi katika utaratibu ule ambao wewe unatamani.
Subhanallah.
Ndio anasema wasara alaishu fi dunyaka murran, na yakawa maisha katika dunia yako yakawa ni machungu, ni mabaya, mpaka mtu anatamani labda angeondoka duniani kutokana na uzito wa maisha magumu anayoyapitia katika hali za namna hiyo.
Tayib. Subhanallah.
Sikiliza nini dawa yake.
Naam.
Anasema fala tajza lihalika bal tadhakkar, basi usije ukakata tamaa kutokana na hali yako hiyo ngumu ambayo ulokuwa nayo, bali kumbuka katika hali ifuatayo: kam amdaita fil khairati umran, ni mara ngapi wewe katika umri wako umepata kheri nyingi.
Naam. Tayib. Tayib.
Hii shida na mitihani uliokuwa nayo sasa ndio ikutoe katika mstari kweli? Ndio ikutoe katika tauhidi kweli?
La.
Ndio ikutoe katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala?
La.
La, kam amdaita fil khairati umran, ni mara ngapi katika umri wako kheri nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Sasa ukikumbuka hilo, kuna kitu kinakuja hapa.
Tayib.
Nasema wa in daqat alayka al-ardu yawman, na hata kama itafikia wakati ardhi itakuwa imedhiki, yani imekuwa ndogo kwako.
Naam.
Unajua mtu akiwa na shida mpaka pale mahala alipokaa anaona kama ardhi imekuwa ni kitu kidogo sana kwake, akimtoshi yani kutokana na namna jinsi alivyo katika hali za namna hiyo.
Naam. Ni kweli. Naam.
Wabitta taannu min dunyaka qaharan, na ukawa unalala hali ya kuwa unahuzunika, unalala hali ya kuwa unaugulia kwa maumivu ya dunia namna yalivyokutenza nguvu. Sasa nini cha kufanya? Sikiliza bwana mkubwa Dr.
Tayib.
Abu Nawas Shairul Abasi anasema farabbul kauni ma abkaka, basi Allah Mola ambaye anaumiliki ulimwengu huu hawezi kukuliza, yani kuwa ni mtu mwenye kutoa machozi kila wakati, isipokuwa kuna sababu maalum.
Allah. Tayib. Naam.
Illa litalama anna ba'da al-usri yusra. Allah anafanya haya ili wewe ndugu yangu unayetusikiliza katika wakati huu, ili upate kujua kumbe baada ya dhiki kinachokuja ni faraja.
Allah. Faraja.
Kwa maana ukishajua hivyo nini utafanya?
Allah.
Sikiliza maneno ya bwana mkubwa huyu, akasema wa injara zamanu alaika fasbir, na kama muda utakufanyia ujeuri, Kwa maana ukajikuta ni mtu ambaye mambo yako sio, kila unachofanya sicho, hakiendi katika utaratibu ambao ulikuwa mzuri.
Tayyib.
Basi kwa mazingira kama hayo, kama muda utakuwa unaleta ujeuri, fanya subra, fanya subra, wasal maulaka tawfiqan wa ajran.
Tayyib.
Lakini kadhalika wakati unafanya subra, na umuombe Mola wako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie taufiki na akupe malipo katika kutengenezea yale ambayo unayoyataraji. Hapa kuna vitu viwili vya msingi kwa mujibu wa watu wa taaluma au wa ilmu ya fani ya nahwu.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Hapa kuna kitu kimesemekana, wa injara zamanu alaika fasbir, ikiwa kama muda utakuletea jeuri, ewe ndugu yangu, fanya subra, wa sal maulaka tawfiqan wa ajran. Wasal, iwau tunaita wau lilatfi au harfu latfi litartibi maa taaqubi. Maana yake wakati huo huo unafanya hili na unafanya na hili. Maana yake unafanya subira, alafu wakati huo huo unamuomba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Asipatikane mtu akasema yeye anafanya subira, amekaa mahala anafanya subira, lakini hana mpango wa kumwomba Mwenyezi Mungu.
Naam.
Subira hiyo ya namna hiyo haipo. Hiyo sio subira, huo ni upuuzi wa subira.
Tayyib. Naam.
Ndio maana mmoja ndo alisema siku moja katika wasomi akasema, unajua kuna kitu kinachoitwa at-tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna kumtegea Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Taala. Tayyib.
Pia haya yapo.
Kumtegea Allah tena.
Sasa kutawakal ni wewe uwe na kazi, unasema naenda kazini, Allah anijalie nipate hela. Huku ndo kutawakal.
Tayyib.
Na kumtegea Allah ni pale huna kazi, umekaa msikitini au nyumbani kwako, la ilaha illa Allah, eti Mungu alete riziki kwa mtindo. Wewe unamtegea Mwenyezi Mungu, sio unamtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mazingira kama haya biidhnillah, ndio bwana mkubwa huyo anasema wa injara zamanu alaika fasbir, iwapo kama zama zitakuwa kwako zimekuwa jeuri, zimekuwa korofi zama, fanya subira, wasal maulaka tawfiqan wa ajran, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie tawfiq na malipo na mafanikio katika yale ambayo unayoendea.
Tayyib.
Kwa nini? La'alla Allahu an yujziaka khairan, bila shaka hakuna wasiwasi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kheri. Wa yamla'u qalbak almaksura sabran, na Allah subhanahu wa ta'ala ataujaza moyo wako uliyepasuka pasuka, Allah ataujalia subra, subra ambayo itapelekea katika mafanikio.
Tayyib.
Siku zote huwa hapati madhara yule ambaye anayefanya subira, ingawa subira ni kitu kigumu. Subira sio kitu chepesi, ni kitu kigumu sana, lakini inshallah biidhnillah, lau kama tutanyanyua mikono tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, inawezekana usiku huu tunaponyanyua mikono kupitia katika idhaa yako bora ikawa ndio usiku wa Lailatul Qadr.
Allah. Allah. Tayyib.
Sasa hebu fikiria kama Allah amekadiria kuwa hivyo, fahamu kabisa na uamini biidhnillah, wewe yako yanakwenda kuwa salama, yanakwenda kuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Amin ya Rabb.
Naam, yani tunapata usiku wa Lailatul Qadr, alafu tunapata mchana wake.
Tayyib.
Subhanallah.
Allah.
Ndio maana tukasema katika dua hii tumewaambia watu waandae maji majumbani kwao, waandae na asali muda huu, kwani muda mchache ujao tutafanya dua, na leo itapigwa dua babu kubwa biidhnillah.
Naam. Naam. Tayyib.
Wenye maradhi Allah atawaponya, wenye shida Allah atawaondoshea, wenye dhiki Allah atawaondoshea, wenye mitihani Allah atawafungua, wenye mashaka Allah atayaondoa mashaka yao, waliorogwa uchawi utawaondoka, waliosibiwa na mashetani, mashetani yatawaacha kuanza sasa, kwa sababu tunakwenda kumwambia Allah katika usiku wa siku hii ambayo imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin ya Rabb. Tayyib. Tayyib. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyo ndo Sheikh Yusuf wa Diwani alikuwa akitia nyama. Hapo alikuwa kidogo anatia nyama, ndio bado hajaingia. Nadhani ndugu yangu utakuwa umeweza kuanza kufunguka macho yako. Kuna vitu fulani tayari shekhe ameanza kuvigusia. Ikiwa wewe ndugu yangu tayari una matatizo, una shida mbalimbali, una mikosi mbalimbali, una migundu mbalimbali, basi kumbe inatakikana kwanza subira. Hichi ni kitu cha kwanza. Lakini sio subira tu ndio kae umtegee Mungu.
Yani kauli mtegemee Mungu, inatakikana umtegemee Allah kwa kunyanyua mikono, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Tayari tunao hapa mashekhe Yusuf wa Diwani, tunaye Sheikh Sabasib al-Kubra. Kabla sijawapisha ndugu zangu, ebu anza kuandika hizi namba. Kabla sijaanza kumwambia Sheikh Sabasib al-Kubra, ebu anza sasa kutupa leo unatuambia nini? Biidhnillah, chukua hizi namba ili tukitoka hapa uweze kututafuta insha Allah.
Sahih. Biidhnillahi alkarim.
Ndugu yangu, nataja namba kwa upole wote: 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2. Narudia: 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2 au 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6. Narudia: 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6 au 0 7 7 3 9 50 2 50. Narudia: 0 7 7 3 9 50 2 50. Utapiga insha Allah baada ya kutoka katika kipindi hichi. Kwa hiyo insha Allah katika muda kama huu sasa niweze kumpisha Sheikh Sabasib al-Kubra, mwamba wa miambani huyu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuweze kumsikiliza leo ametuletea nini. Lakini lazima utambue hawa watu ni ndugu. Ukiwa unamzungumzia Sheikh Yusuf Ad-Diwan na Sheikh Sabasibu al-Kubra. Sheikh Yusuf Ad-Diwan ndiyo kiongozi, akiwa mbadala wake Sheikh Sabasibu al-Kubra. Sheikh Sabasibu al-Kubra, falyatafaddal mashkuran ya Sheikh.
Yalla. Taban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi arsala fina nura dhalam wala ghira illa Muhammad min bani Hashim wa ali wa ashabihi alkiram wa ba'd. Wapenzi wasikilizaji wa idhaa hii pendwa, radio ya 90.9, ninamaanisha ni Chuchu FM. Mimi nianze kusema kwamba nilikuwa kimya sana wakati namsikia Sayyid Maulaya Dr. Yusuf Diwan akitabahar sambamba na kijana wetu Sheikh Fahdi al-Mulaqab bi Uwaisul Qarni. Habari zimeenda vyema na watu moja kwa moja wameweza kupata faida kwa wakati tu Sayyid Maulaya alipokuwa akijaza jaza baadhi ya nyama katika maeneo fulani. Lakini mimi nikwambie mpenzi msikilizaji, ya gharatallahi huthi sayran musri'a fi halli uqudatina ya gharatallah.
Allah.
Nasema adal aduna wajaru warajawna Allah mujira wakafa billahi waliya wakafa billahi nasira.
Allah Allah.
Ya salam.
Allah.
Mpenzi msikilizaji, sikiliza haya maneno ambayo tunaanza nayo. Tunasema idha talabta min alhawaiji hajat fad'u lilaha wa ahsin al'amala.
Tayyib. Naam.
Sentensi hii ichukue ufanyie kazi. Tunasema idha talabta min alhawaiji haja, ikiwa wewe una haja nyingi miongoni mwa haja, lakini unahitaji Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie moja katika mambo ambayo unakusudia. Sikiliza haya maneno, Mpenzi msikilizaji, bas fad'u ilaha, usiende mahala kwingine wala usitafute muhali kwa kuenda mahala pasipokuwa salama ukaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini ufanye? Fad'u ilaha, we muombe Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsini al-a'mala, na ufanye vizuri amali zako, matarajio yako, malengo yako yaweke, imani yako iwekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Wa ta'ala, ya salam.
Kwani ukiyafanya haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, talqahu aminan, talqahu mujiban, utamkuta Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa tayari ni mwenye kukupa amani na mwenye kuwa tayari kukujibia maombi ambayo unayakusudia pasi na shaka yoyote.
Sahihi.
Kumbuka tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ndio mwezi ambao tumeambiwa tufanye sana wingi wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi leo tunachukua nafasi yetu ili tusije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa kwamba hatukusema. Tusije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa kama hatukusema. Unielewe hapo?
Eh?
Ndio tunayasema haya leo ili tusije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa kama hatukusema. Nani mwenye kusema huyo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala, ya salam.
Kwa hiyo tunafanya juhudi, tunachukua hatua ya kwamba maelfu, mamia na maelfu ya watu ambao wako majumbani muda huu wapate nafasi ya kuinua mikono, tumwambie pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Tunamwambia Allah kwa matatizo ambayo tulikuwa nayo. Lakini mimi kubwa ambayo nasema SMS nyingi katika watu ambao wamekuwa wakitutumia, mfano asubuhi ya leo pekee nimeweza kupokea watu takriban 4 ambao wamekuja, lakini pia pamoja na SMS kadhaa ambazo zimeripoti katika simu kubwa.
Tayib.
Watu wanasema, shekhe, sawa, tunashukuru sana kwa dua ambazo tunazipata hapo idhaa hiyo pendwa ya Chuchu FM, lakini mimi binafsi nasemea nafsi yangu. Anaandika SMS anasema, naongea na nafsi yangu mimi kwamba natamani, naamini kabisa kwamba hiyo dua namna ilivyo, kama nitawekwa chini mimi nikafanyiwa hii dua mimi binafsi yangu, aidha yani private namaanisha, au mimi na familia yangu, naamini kwamba kwa ukubwa wa dua ambayo naisikia katika radio, naona ya kwangu yanakwenda kuondoka. Anasema shekhe, hakuna utaratibu wa private, labda na mimi nikihitaji kufanyiwa private siwezi kupata nafasi. Majibu nikasema nitakujibu mpenzi msikilizaji, nitakujibu katika idhaa ili na wengine ambao walikuwa na maswali kama hayo tupunguze idadi ya maswali. Nakwambia ni hakika kabisa, wewe ni mtu ambaye umeona mbali, ni mtu ambaye una uelewa wa hali ya juu sana. Hakika dua kama hii ni kubwa, lakini kubwa zaidi kama utawekwa mahala, utakuwa umekaa mahala, wewe umezungukwa, wewe unasomewa dua, alafu kisha watu wanaitikia amin amin, bila shaka wewe utakuwa umepata zaidi na utafanikiwa zaidi pasi na shaka yote. Kwa hiyo mtu ambaye anasikiliza muda huu anahitaji dua hii private, anahitaji afanyiwe mwenyewe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fursa ni hii. Chukua namba ya simu hizo, piga simu pasi na shaka yote, tena hasa ndani ya masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, itumie nafasi hiyo.
Tayib.
Kwa nini? Nisikilize, dua ya leo itakuwa ni kubwa mno. Jana watu wamepandisha mashetani sana, na baada ya kumaliza hapa tukawaambia jamani, basi fuateni maelekezo haya na haya na haya, tukawaelekeza na kheri ikapatikana. Tulisema hizi dua ni nzito, na leo inakwenda kusomwa dua nyingine ambayo ni nzito katika uzito wake. Kuna maeneo tutamwambia Allah, Allahumma nas'aluka amnan, tunamwomba Mwenyezi Mungu amani.
Sahihi.
Amani si tu katika daula, bali inaanza kuanzia kwenye familia chini. Amani inaanza kuanzia kwenye nafsi yako wewe mpenzi msikilizaji, kwamba nafsi yako inaweza ukajikuta mahala wewe unakosa amani, hauna amani, pengine wewe una shida tu, wewe una dhiki tu, wewe una maradhi tu, wewe una maumivu tu, ikawa umeikosa amani, unaitafuta amani kwa namna yoyote. Sasa tutamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna Nasaluka amna, ya Rabbi, tunakuomba amani. Amani hii ianze katika nafsi, amani hii ije katika majumba yetu, tuishi vyema na familia zetu, watoto zetu watusikilize na wawe katika watu ambao wananyoshewa vidole kwa wema, wanaambiwa mashallah, fulani huyu Mungu amempa watoto. Na isiwe kwamba familia zikawa ni miongoni mwa watoto wakipita watu wanalani tu, wanasema ah, laanatullah, hawa watoto wa fulani hawa hawafai, hawa watoto hawa sio watoto hao, ndio hawana adabu, ndio wezi hao, ndio nini na nini. Yote haya mabaya na kwa watoto wako wanatupiwa. Tunamwambia Allah, nasaluka amna, ya Rabbi, tupe amani katika familia yetu, watoto wetu.
Sahihi.
Lakini tuambie Allah subhanahu wa ta'ala aitengeneze amani katika majumba yetu, kwa maana katika familia, upande wa miji yetu, ndoa. Kuna watu katika ndoa zao amani imepotea, na kwa bahati mbaya watetezi wa haki za binadamu wana ukomo pale chumbani, katika chumba cha mke na mume, muda ukifika wa usiku, haki za binadamu zinakuwa zinaishia huko barabarani. Kwa hiyo kuna haki zingine zinavunjwa ndani ya vyumba vya watu, haki zinavunjwa, na kwa bahati mbaya zinavunjwa haki ndani ya vyumba na utetezi hakuna, kwa sababu watetezi wanakuwa wao.
Wako sahihi.
Yani Mungu bwana anatisha, kwa sababu haki za binadamu tabia kele huko, haki za binadamu ndani ya vyumba kuna haki kibao zinavunjwa. Ukihesabu chake uvunjifu wa haki ndani ya vyumba ni hatari sana.
Sasa tena ndani sasa kunakuwa kuna haqullah, zile haki za binadamu lakini zinazotaalaki na Mwenyezi Mungu na bado hazitekelezeki.
Unaona? Akida.
Hatari sana.
Haki. Kwa hiyo tunasema kwamba dua hii itakupa amani wewe ambaye unahisi muda huu wewe si mwenye kupendwa, ni mtu ambaye unachukiwa tu. Sikiza, kama unachukiwa, kwenye kipengele cha hii dua kuna sehemu kinasema Allahumma ij'alni fi qulubihim, na kama ni mumeo ni mkeo, sikiliza sehemu hii, Allahumma ij'alni fi qulubihim kasukari. Naona tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika nyoyo za hawa ambao tutakusudia. Kama ni mmeo ni mkeo utamkusudia. Allah ajalie katika moyo wake mumeo, moyo wake mkeo uwe kama sukari, kwa maana una ladha, yani mutaladhidh bil ladha. Wa fi a'yunihim kal jawhari, kwamba katika macho yao Mungu tufanye kuwa kama johari.
Tamu.
Johari ni kitu ambacho kinapendeza katika macho,
Naam, Sheikh
Ndo
kinavutia.
Sabasi, Sheikh Sabasi.
mmoja akawa na maneno makubwa kabisa, anasema
Naam.
Naam.
ya saila sirra almahabbati bainana khalfa aljusumi taallafat arwahu.
Yallah. Ehe.
Allah.
Anasema ewe ambaye unauliza siri ya mapenzi baina yetu, nje ya miili yetu mioyo imekubaliana bwana. Kwa tunapomwambia Mwenyezi Mungu aifanye mioyo kuwa kama asali, kama sukari, taallafat arwahu.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Ya salam,
Taban wallahi, Sheikh Diwan, najua wewe, najua nikikugusa mahala unakuja wewe. Sasa nikikuleta hapa utakuja sana. Naona bwana Sheikh Diwani yani akigusa mahala anakuja.
ya Allah.
Na mimi niseme ni mwanae mpenzi msikilizaji, hakika fahamu ya kwamba wewe ni mtu unakwenda kuwa mtu mwingine, sasa unakwenda kuwa mja mwingine. Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ili ifike hatua ya Rabbi, tunamaliza dua zetu katika ardhi hii, katika idhaa hii tunamaliza dua ya Rabbi, tunaanza alfajiri aliyakuwa tunaanza ukurasa mpya wenye mafanikio, wenye kheri na baraka. Wakati ambao katika dua yetu tunamwambia Allah nasaluka al-amna, tunamuomba Allah amani, tutamwambia pia Rabbi wa na'udhu bika min kulli jair, au min jauri kulli jair. Allah tunakulinda, tunajilinda sisi kwako Allah kutokana na kila jeuri ya yule ambaye aliyekuwa jeuri na ujeuri wake.
Na ujeuri wake.
Kuna watu majeuri ndugu zangu, anaamua yuko tayari kufanya chochote, anakudhulumu, alafu anakuambia nenda popote, anakufanyia unyonge, anakuambia utanifanya nini.
Lakini sisi tunamwambia sahmu duai idha atlaqtahu yasil.
Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, naam, yalla.
Siku zote mshale wa dua unapouachia na unapoulenga vizuri na ukauachia, shekhe, unafika. Kwa hiyo wewe unaidhulumu, hatari hiyo. Hii dua hatari.
Hii dua ina hatari. Kwa hiyo hii dua tunasema inakwenda katika maeneo husika, na mimi nina imani kwamba kwa sababu watu wana shida nyingi sana.
Ya salam.
Mpenzi msikilizaji, hapa naona simu yangu tena imeingia SMS nyingine.
Unaona kuna watu wanakuwa wanaelewa sana. Huyu tena anatuma SMS anasema, Sheikh, mimi nahitaji kabisa private, nataka nikuone, nimuone Sheikh Yusuf Diwani pamoja na Dr. Sabas Al-Kubra, nyote pamoja na jopo zima la ambalo liko humu ndani humu katika mazingira ya kazi yetu hii.
Yallah yallah.
Moja kwa moja wanasema wako tayari. Huyu anasema Sheikh, mimi nahitaji nije kuonana nawe private.
Sahih.
Huyu amefikiri mbali sana na anafahamu.
Na mimi naweza kumwambia yeye pamoja na wenzake, tunasema mali ara alyasu fi ainaika murtasiman wa qalbuka alghaddu bil ahzani qad usima in kunta tashku min ad-dunya wa qaswatiha faman tarahu min al-akdari qad salima ma dama aishuka fi amnin wa afiyatin lam yabqa fi al-umri ma yukhsha wa in azuma ya hamila alhammi la tahzunka asifatun habbat ala qalbika almawju'i fanhadama sayab'athu Allahu min afati rahmatihi lutfan yurammim fi jambayka ma hudima tama'in fuadaka falaqdaru haniyatun wa fil hayati sururun yu'aqibuhu alama wa fi samai hidaya alghaibi daniya yawman satatika bilbushra litabtasima.
Ya Allah. Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Allahu Akbar.
Haya ni maneno makubwa yamesemwa na Dr.
Maneno makubwa.
Majid Abdullah.
Tayyib, tayyib. Wallahi Sheikh Yusuf Diwani, mimi na imani kwamba msikilizaji leo ana hamu sana.
Allahu akbar. Yalla.
Nikwambie kwamba hii ni fursa itumie kwanza, usikubali ifikapo saa 2:30 wewe usikubali kukaa mbali na idhaa yako hii ya Chuchu FM. Usifungue redio nyingine wakati huo. Wewe redio yako ni Chuchu FM.
FM.
Na vyema kabisa kwamba tuwe ni waja wenye kushukuru. Kama umepewa redio na mwingine na mwenzio hana redio, basi wewe toa redio yako nje kabisa na fungua sauti hadi mwisho, ili na mwingine naye ambaye hana redio aweze kusikiliza mawimbi haya, aweze kupokea fursa hii adhimu kabisa ambayo inakuja. Na tulikwambia jana, tunakukumbusha kwamba jiandae na maji yako, jiandae na nini? Na asali. Uwe na maji na asali, ili wakati dua inasomwa asali yako na maji yako vitakuwa katika mustawa na hali ya aina yake, na
Ya ya salam.
Sheikh Sabasib al-Kubra.
makubwa yanakwenda kupatikana. Naam, naam, naam.
Sheikh Sabasib al-Kubra. Kuna message imeingia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla.
Nauliza hivi, unaweza kuwafuata watu kwenye majumba pindi mtu akiwahitaji kwa ajili ya kisomo? Swali limekuja hivyo. Sasa juu yako utajibu Sheikh.
Naam.
Swali limekuja hivyo.
Mimi najibu kwamba ni fursa inawezekana kama mtu atakuwa amefika na akajieleza, inawezekana, lakini tu sanitizer ziwepo na barakoa kama kawaida na mazingira mengine yote, kwa sababu lazima sanitizer iwepo, barakoa, na ni vitu ambavyo vinatakiwa muhimu
Tayib. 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 Khudhu hidrakum.
Yani
sana.
Tayib.
kitakasa mikono.
Kitakasa
Kitakasa mikono.
Lazima kiwepo kitakasa mikono.
ndiyo shekhe, sanitizer
Yalla. Sanitizer.
Sanitizer.
lazima iwepo pale.
Yani kitakasa mikono.
Ndio, kwa sababu tumeelekezwa na wizara yetu za afya, watu wa afya wametuelekeza hivyo.
Watu wa afya, na ni muhimu sana kufuata maelekezo haya, yani kuacha ubishi.
Kwa hivyo muhimu sana kufuata maelekezo ya wizara yake. Na haya ambayo tunazungumza mpenzi msikizaji, ifikapo saa, yaani nusu saa, tutaka leo tukupe leo dua ya maana.
Tayib.
Leo nusu saa tuingie katika majambo, lakini kubwa ni wewe kujiandaa. Fursa hii unaipata wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ya sala.
Tumia nafasi hii, huu ndio wakati wewe kujipanga, familia yako ikapate fursa hii adhimu ambayo isiyokuwa na mfano. Katika dua hii itawagusa watu wa aina gani? Naomba niwaelekeze. Pengine kuna mtu amekaa hapo anasubiria, mimi nimo kwenye dua hii au simo? Nataka nikwambie nawe umo kwenye dua hii, umo. Nani ambaye anahusika dua hii? Nisikilize naorodhesha watu ambao wanahusika na hii dua. Ni watu ambao wenye kuwa na shida, mathalan wenye maradhi yanayowasumbua, na hasa hasa niwaambie wale ambao wana amradhul musasia na amradhul muzmina, wale ambao wana maradhi ya daraja iliyokuwa juu kabisa ya isal atiba, yani madaktari wamefika sehemu wana hofu, wanakata tamaa kwamba taaluma zao zimefika mwisho.
Yani ilajiha.
We ambaye umeumwa sana, unaumwa sana, una maumivu, we una hali ambayo inakusumbua mno, wewe nikwambie kwamba fursa ndio hii, tumia nafasi yako hii, dua hii itakufaa sana. Kaa karibu na maji yako na simu yako, kama ina radio au radio yako fungua vizuri.
Mmoja anasema idha ughliqat abwabu al-atiba fababu llahi la budda an yakuna munfatiha.
Naam. Taban.
Anasema siku zote pindi ambapo inapofungwa milango ya madaktari wakasema kwa hili tatizo lako hakuna namna yoyote tena ya kufanya hapa, Basi fahamu kuna mlango mmoja wenyewe uko wazi unakuhitaji wewe kwenda katika mlango huo ili kufanikiwa.
Naam.
Fababullahi maftuhun, mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala upo wazi wakati wowote.
Naam.
Nyanyua mikono, mwambie Allah kupitia dua tunazofanya hapo ulipo katika nyumba yako, wallahi unakwenda kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Na ndio maana tunakwambia kwamba idha talabta min alhawaiji hajat fad'u lilaha wa ahsin al-a'mala. Yazingatia haya maneno muhimu sana kwako ili kuweza kuimarisha matakwa ambayo wewe unahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Lakini nikwambie yule ambaye anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala abaligh munahu. Muna ni yale matarajio, ni yale malengo, yani malengo mtu ambaye ameweka. Kuna watu wameweka malengo, mtu anahitaji apate mume, anataka olewe lakini riziki hazisimami, anataka ndoa lakini ndoa haisimami. Kumbe kuna sababu, pengine ameshafanyiwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo yule ambaye ana shida hizo, dua hii inamfaa. Lakini yule ambaye ana maumivu, si tumbo, mgongo, kiuno, labda sijui miguu inamwaka moto, ana ganzi, kichwa kinamuuma, mgongo mzito, kifua kizito, huyu dua hii inamfaa sana sana, kwa sababu itakwenda katika maeneo yote hiyo. Tutaambia Mwenyezi Mungu aondoshe hizo hali.
Na pia kuna watu ambao wanatufuatilia vyema sana katika kupitia online katika redio hii wakiwa katika ardhi ya Oman, lakini kadhalika wakiwa katika ardhi ya Uingereza pamoja na Marekani.
Naam. Naam.
Tunawaambia pia dua hii ni mujarrab pia kwa wale ambao wanaoomba iqama, kwa maana wanaomba kuwa ni wakazi au wanaomba uraia wa nchi hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia dua hii ni mujarrab, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawafanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban, lakini pia hii dua itafaa sana kwa wale watu ambao wana mitihani ya kuwa ni wenye kukataliwa, hawana bahati, wao kila wakizungumza biashara zao kuuza inakuwa ni shida. Hii dua ni muhimu sana kwako wewe, jiandae, kaa mahala pazuri, dua hii ikisomwa tia nia, lakini niseme ala majma'i kwamba wewe kwa nia yako hii dua itakwenda bihasbi niyatik, kwamba wewe nia yako utakaweka, una haja gani wewe, una shida gani wewe?
Tayib. Sahih.
Allah subhanahu wa ta'ala ndio muda wa kumwambia, mwambie Mungu inahusu kazi zako, inahusu biashara yako, inahusu nyumba yako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih.
Lakini kubwa nikwambie wewe mwenye mashetani, hapa ndo unisikie hapa, wewe mwenye mashetani, sauti Shediwan, sauti inaathiri, sauti inadhuru, sauti inatibu.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sauti yetu ndo ambayo itakayokuja, mawimbi ya sauti, maujat alkahrabai, mawimbi haya ya katika mfumo wa umeme ambayo yatatoka hapa tulipo studio, yatakuja hapo wewe ambako wanatusikiliza, na moja kwa moja yataingia katika athari dhidi ya mwili wako kutafuta
Yanapoingia mawimbi haya, na hasa ukiwa ndani yake panasomwa dua na adhkari pamoja na Qur'an, inakwenda kufanya ta'ziz al-khalaya, yani inaenda kuleta chachu katika zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu, na hivyo inatengeneza taka, kwa maana mfumo wa msisimko unaopatikana katika mwili wa mwanadamu, na hapo ndipo panapoanzia tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sitaki kwenda huko leo.
Naam, leo huko hatuendi kwenye Lubna al-Haya.
Allahu akbar.
Kwa tunawaambia mpenzi msikilizaji, muda huu wewe jipange, zimebakia dakika chache mno, na jiandae sasa.
Naam.
Kama umekaa mbali, ni vyema ukakaa mkao mzuri wewe na familia yako. Muda umebakia mchache mno, kama dakika 3-4 ndio zimebakia, tuingie katika jambo maalum. Lakini kubwa kabisa ni wale ambao watakuwa wanahitaji huduma private. Tumia nafasi hii, tuna muda mchache, tumia nafasi hii.
Yani hatuna fursa ya kuwa na makundi ya watu, la, bali tuna ni mtu mmoja mmoja.
Haturuhusu makundi, ni mtu mmoja mmoja.
Yani wewe pale ambapo unapoona una shida ya kukutana na mashehe, basi ni wewe kwa fursa yako. Hatutaki kukusanya watu na hatuna fursa hiyo kwa sababu kuna hatari mbaya kabisa. Tunakwambia ilja li rabbika in daqat bika subulu wasqi duaa bima jadat bihi almuqal wakun ala thiqatin fi man taludhu bihi sahmu duaa idha atlaqtahu yasil.
Allahu akbar.
Huyu ni Abdun Nasir anasema ilja lirabbika in daqat bika sukum, kimbilia kwa Allah pale ambapo unapoona maradhi au shida, njia zote zimefungwa, hauna mahala pa kwenda, kila unapokwenda unagonga ukuta, kimbilia kwa Allah. Hii ndiyo fursa yako ewe ndugu yangu biidhnillah. Wasqi duaa bima jadat bihi almuqal, lakini kadhalika na ujinyeshelezee mvua ya dua Yani hakika dua ziwe zinafanywa kwako mara kwa mara. Hii ndio inaitwa mvua ya dua. Wakun ala thiqati mimman taludhu bihi, lakini kadhalika uwe ni mtu ambaye unamwamini yule ambaye wewe unamwendea, muamini sana katika hivyo. Kwa nini? Sahmu duai idha atlaqtahu yasil, mshale wa dua unapoachiwa ule mshale bila shaka unafika bwana.
Ya Allah.
Kwa hiyo cha msingi ni wewe sasa hivi jiandae, kama anavyosema al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, jiandae vizuri, andaa maji yako, andaa asali yako. Chukua kijiko kimoja cha asali, weka katika maji yako hayo ambayo ulikuwa nayo, alafu subiria, tunaingia katika dua adhim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wenye maradhi Allah atawaponya, wenye shida Allah ataondoshea, wenye mitihani, lakini una nafasi ya kuonana nasi private biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kukushauri katika dhiki, mitihani ambayo inayokusibu, ili kuona namna gani unaweza kufanya kwa kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ili twende tukanusurike kutokana na mazito biidhnihi alkarim.
Naam, naam. Na nimwambie tu mpenzi msikilizaji kwamba kwa maneno mazuri ya Sayyid Maulaya Al-Ghalia Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani, nikwambie kwamba kuna jambo moja kubwa sana ambalo nataka ulifahamu kwa wakati huu, kwamba dua hii ambayo tunakwenda kuifanya ina majibu ya haraka.
Sahih.
Na kwa SMS hii ndugu yetu huyu Mansuri yuko Tanga, Aba Yusuf katuma SMS hii yuko Tanga, yeye anasema alitufuatilia kumbe kwa YouTube katika channel yetu ya Jamaatu El Khairi Online TV ya Nabii Maarifa.
Sahih. Aywa tulkhair yanabi'ul ma'rifa.
Sasa alifuatilia kwa YouTube. Kwa hiyo anasema, Shekhe, naomba darsa lile la utofauti baina ya kuomba dua na kusoma dua.
Na kusoma dua.
Anataka hapa tuliweke sawa sawa, ili ipatikane fursa ya kufahamu anayeomba dua na anayesoma dua, ili watu wapate kujua kwamba kumbe tunaposema dua hizi ni kubwa, basi watu wajue ni kubwa kwa maana yake.
Hunaka man yad'u wa yatlu, na anayesoma dua.
Kwa hiyo kesho tutakuwa na darasa hili la tofauti baina ya anayeomba dua na anayesoma dua.
Sahih. Anayeomba dua na anayesoma dua.
Kuna tofauti, mpenzi msikilizaji, wa kusoma dua ni wengi sana, wanaomba dua ni wachache.
Maanake wanaosoma dua ni wengi sana, chache mno.
Kanuni gani za wewe kujua kwamba huyu anaomba dua, huyu anasoma dua, utamjuaje? Kesho tutafanya nafasi hiyo kidogo kufanya summary hapo katika mazingira hayo. Naona muda wetu Aba Yusuf umefika, sijui una utumwa gani katika hili
Yallah. Mimi ninachosema kwamba tuingie katika utaratibu wa dua ili leo tufanye dua adhim sana. Ndugu yangu, hapa ni fursa yako sasa.
inshallah.
Najua tutakuwa tunafanya dua na maalfu ya watu.
Naam.
Inshallah biidhnillah, Allah amfanyie kila mmoja kwa nia yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu isichomoze alfajiri ya leo, ila kila mmoja mazito aliyokuwa nayo yawe yamemuondoka na awe ni mtu mwenye mepesi katika yale anayoyaendea inshallah.
Na ni vyema kama ukipata matokeo mazuri, japo kushukuru, kutuma hata SMS, kusema nashukuru Mungu Bwana kwa dua ambayo iliyofanywa, naona kuna moja mbili tatu.
Si vibaya kusema aiwa.
Huu ndio ungwana na ndio mazingira ambayo yanatakiwa yafanyike. Tunawapa namba za simu muda huu. Baada ya namba za simu tunaingia moja kwa moja katika taratibu wa dua, na tuanze dua mapema kama tulivyoahidi kuacha muda wa kutosha. Naam.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mtu hapa anauliza swali, shekhe, nimezungumza dua kutokana na hayo ambayo tayari yamezungumzwa, yani kuna mambo hayo utakapokuwa nayo ndio dua hii yataendana sawa na wewe. Sasa yeye kauliza, je, wale ambao wenye kesi dua hii hawafai kuwekania?
Ni muhimu sana dua hii, wanafaa kuweka nia wale wenye kesi, wenye nuksi, wenye mikosi pia wanaweka nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ikiwa toyib. Toyib. Haya, kama dada au kaka, nadhani utakuwa jibu hilo umelipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa namba zetu ni hizi: 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2. Narudia: 0 7 1 2 3 1 6 2 2 2 au 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6. Narudia: 0 6 5 4 8 6 1 3 8 6 au 0 7 7 3 9 50 2 50. Narudia 0 7 7 3 9 50 2 50. Insha Allah. Sheikh Sabasibu, uwanja wako sasa.
Tayib.
Naam, mpenzi msikilizaji, tunaanza dua na haya ni maelekezo tu. Sogea karibu na maji yako. Tunasema kwamba maji ni vyema kama mpo familia, basi wote mkafanya kama round duara, lakini pia mnaachana ni distance mita moja moja kama ilivyo itifaki, vigezo na wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mita moja moja. Vizingatiwe. Sahihi.
Kwa hivyo mnaweza mkazunguka, lakini mkaachiana muda, yani mkati sehemu, yani space, nafasi, msikae karibu sana.
Sahihi.
Lakini wakati huo mnachukua chombo chenu cha maji yenu hayo yaliyokuwa na mmeweka asali yenu, mnaitia katikati pale, lakini redio yenu mnaiongeza sauti, mnakuwa nayo karibu.
Sahihi.
Kama ni simu yako basi unakuwa nayo karibu, umekamata mkononi. Halafu moja kwa moja tunaingia katika jambo kubwa, kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Allah atengeneze maajabu. Mpenzi msikilizaji, usipige simu sasa. Huu sio muda wa kupiga simu. Wewe tuma tu SMS pongeza, lakini pia unahitaji private, sema nataka private, upewe taratibu, lakini usipige simu wakati huu kwa sababu bado tupo katika maandalizi makubwa ya vita vitani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya dua. Tunasema hii ni vita vitani kwa wachawi, kwa uchawi na kwa mashetani katika majumba. Sauti hii wanaijua na wakisikia wanajua kabisa kwamba kuna nini ambacho kinakuja kufanyika. Wakati huu ni vita vitani, isipokuwa tu angalizo, wakati dua inasomwa, ukihisi kwamba mwili wako kama unakuacha, unapoteza nguvu, basi jinyoshe, jilaze taratibu, jilaze, utulie hapo wakati dua ikiendelea tu. Ukihisi kwamba kizunguzungu, kusisimka kwa mwili, wewe tulia na usijizuie kwa hali yote ambayo inayokuja. Relax ili ile dua sauti ingie katika mwili ifanye kazi ambayo tunakusudia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nakwambieni, jana watu walipandisha mashaitani vibaya katika majumba, leo itakuwa zaidi ya jana. Lakini dawa mnayo, sio kama mnapandisha tu, dawa mnayo. Na zaidi hapo utapiga simu kwa kutaka maelekezo zaidi, tutakupa pasi na shaka yote. Lakini dua ya leo tutaitikia kitu kimoja kizuri sana, kinakwenda katika hali ya kuingia katika miili yetu ili kutibu maradhi yetu. Kiitikio cha leo ni kiitikio maridhawa ambacho kinakwenda kufanya kazi nzito ya kusachi maradhi, kufungua mafundo na kutengeneza mambo yetu kwa uwezo wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Tutasema lakal hamdu ilahi, lakal hamdu ilahi, arafnaka matlub, talabnaka ya Allah, arafnaka mad'uwa, da'unaka ya Allah, arafnaka maqsud, kasadnaka ya Allah.
Ilahi. Maqsud. Qasadnaka.
Naona kwa hii ni dua maalum ambayo itakwenda kwa utaratibu mkubwa na itafanya matokeo ya ajabu. Kila mmoja ajichunguze nafsi yake, ili baada ya dua zetu tunapokuwa tunakwenda ajikague katika yake, atajipata na kwa mwepesi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuwekee nia nchi yetu hii ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi na majanga haya ya hizi corona, maradhi ya corona. Mwenyezi Mungu kupitia dua hizi na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah atuondoshee mabalaa haya biaunillahi alkarim. Kwa tutasema lakal hamdu ilahi. Ni vyema tukiwa tunaendesha dua hii na wewe ukajitahidi kuona matuluba talabnaka ilahi lakal hamdu ilahi lakal hamdu ilahi lakal hamdu ilahi lakal hamdu Allah arafnaka maqsuda qasadnaka ilahi lakal hamdu Allah lakal hamdu ilahi lakal hamdu ilahi lakal hamdu ilahi.
Allah إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي.
Naam, lakal hamdu ilahi ndio itakuwa kiitikio chetu. Weka nia dakika 0. Weka nia dakika 0. Dakika 0 maana yake yani ni kupeana uchapu, yani ule uwe dakika 0.
Yani uwe mtu chap sana. Kwa hiyo mwepesi, dakika 0.
uwe
Na baada ya hapo Sayyid Dr. Yusuf Diwani ataifungua dua. Tafanya alhamdu tu na kuingia katika dua yetu inshallah.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati al-mubarakati al-mu'azzama al-mukarrama.
Amin.
Ya qadi al-hajati ya mujib ad-da'wat.
Amin.
Ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba.
Amin.
Ya man idha su'ila minhu a'ta.
Amin.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي،
لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي،
لك الحمد
إلهي، لك الحمد إلهي.
عرفناك مطلوبا طلبناك إلهي،
الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي.
عرفناك مدعوا دعوناك إلهي،
الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي.
عرفناك مقصودا قصدناك إلهي،
الله الله لك الحمد إلهي، الله لك الحمد إلهي،
لك الحمد
إلهي، الله لك الحمد إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
لك الحمد إله.
آمين.
اللهم أنت الله الملك الحق المبين.
آمين.
القديم المتعزز بالعظمة والكبرياء.
آمين.
المتفرد بالبقاء الحي القيوم.
آمين.
القادر المقتدر.
آمين.
الجبار القهار.
آمين.
الذي لا إله إلا أنت.
آمين.
ربنا ونحن عبادك.
آمين.
عملنا سوء وظلمنا أنفسنا.
آمين.
واعترفنا بذنوبنا يا الله.
آمين.
فاغفر لنا ذنوبنا كلها.
آمين.
فاغفر لنا ذنوبنا كلها.
آمين.
فإنه لا يغفر ذنوب إلا أنت.
آمين.
يا غفور يا شكور.
آمين.
يا عليم يا كريم.
آمين.
يا صبور يا رحيم.
آمين.
اللهم إنا نحمدك وأنت المحمود وأنت لحمد أهله.
آمين.
ونشكرك وأنت المشكور وأنت لشكر أهله.
آمين.
على ما خصصتنا به من مواهب الرغائب.
آمين.
وأوصلت إلينا من فضائل الصنائع.
آمين.
وأوليتنا به من لسانك يا الله.
آمين.
لك الحمد الله
إلهي، لك الحمد إلهي،
لك الحمد إلهي، لك الحمد الله عرفناك مطلوبا طلبناك إلهي لك الحمد إلهي لك الحمد الله لك الحمد إلهي لك الحمد الله عرفناك مدعوا دعوناك إلهي
إلهي، الله إلهي إلهي الله لك الحمد إلهي
الله لك الحمد
إلهي
لك الحمد إلهي لك الحمد الله عرفناك مقصودا قصدناك إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد
إلهي الله إلهي
لك الحمد إلهي الله لك الحمد اللهم يا الله إنا نحمدك يا الله نحمدك وأنت المحمود وأنت لحمد أهلك ونشكرك وأنت المشكور وأنت لشكر أهلك على ما خصتنا به من مواهب الرخاء وأوصلت إلينا من فضائل السناء وأوليتنا به من لسانك يا الله وبعثنا به من مظنة صدق عندك ونلتنا به من منانك الواصلة من منانك الواصلة إلينا وأحسنت به إلينا يا الله كل وقت من دفع البلية عنا وتوفيق لنا والإجابة لدعائنا يا الله.
إلهي آمين. آمين.
حين نناديك داعيا ونحن نجيك راغبا وندعوك متضرعا مصافيا ضارعا وحين نرجوك راجيا وحين نرجوك راجيا ونجدوك كافيا ونلوذ بك في المواطن كلها فكلنا جارا حاضرا حافيا برا وليا في الأمور كلها ناظرا ولا داعينا كلهم ناصرا.
لك الحمد إلهي
الله لك الحمد
إلهي
لك الحمد إلهي لك الحمد الله عرفناك مطلوبا طلبناك إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد
إلهي إلهي
عرفناك مدعوا دعوناك إلهي لك الحمد إلهي الله لك الحمد الله لك الحمد إلهي الله لك الحمد الله عرفناك مقصودا قصدناك إلهي
الله إلهي إلهي الله لك الحمد
إلهي الله لك الحمد
إلهي
لك الحمد إلهي الله
لك الحمد إلهي
لك الحمد إله اللهم يا الله لك الحمد إلهي لا إله إلا أنت لك الحمد إله لا رزاق إلا أنت لك الحمد إله لا قهار إلا أنت لك الحمد إله لا سميع إلا أنت لك الحمد إله لا بصير إلا أنت لك الحمد إله أنت أرحم الراحمين ولك الحمد إله أنت رازق الأرزاق ولك الحمد إله أنت إله من في السماوات ولك الحمد إله أنت إله من في الأرض ولك الحمد إله لك الحمد إله. اللهم يا الله نسألك اللهم يا الله انصرنا من أعدائنا كلهم ناصرا، والخطايا والذنوب كلها غافرا، والعيوب كلها ساترا. لم ندم عونك وبرك وخيرك وعزك وإحسانك طرفة عيني، منذ أنزلتنا دار الاختيار، منذ أنزلتنا دار الاختيار والفكر والاعتبار، لتنظر ما نقدم لدار الخلود والقرار والمقامة والمقام والأخيار والمقامة الأخيار والأخيار يا الله. نحن عبادك فجلنا يا ربنا تسقيق يا الله، رزقك يا إلهنا، إلهنا ومولانا، خلصنا من النار يا الله، ومن جميع المضار والمضلين والمصائب والمعايب والنوائب واللوازم والهموم التي قد سورتنا فيها الغموم بمعارف أصناف البلاء وظروف جهد القضاء. إلهنا لا نذكر منك إلا جميلا، ولم نرى منك إلا تفضيلا. خيرك لنا شامل، خيرك لنا شامل، وصنعك لنا كامل، لطفك لنا كافل، وبرك لنا غامر، فضلك علينا دائم متوتر، ونعمك عندنا متصلة. لم تغفل لنا جوارحنا، ومن خوفنا وصدقت رجانا، وأخت أمالنا، وسرتنا في أسفارنا، وأكرمتنا في أعذار، وعافيت أمراضنا، وشفيت أوصابنا، وأحسنت منقلبنا ومثوانا يا رب العالمين.
لك الحمد
إلهي،
لك الحمد إلهي،
لك الحمد إلهي الله، لك الحمد الله.
إلهي
عرفناك مطلوبا، طلبناك إلهي، لك الحمد
إلهي
الله، لك الحمد الله، لك الحمد إلهي الله، الحمد الله.
إلهي لك إلهي
عرفناك مدعوا، دعوناك إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد الله، لك الحمد إلهي الله، الحمد الله.
إلهي لك إلهي
عرفناك مقصودا، قصدناك إلهي، لك الحمد الله، لك الحمد الله، لك الحمد إلهي الله، إلهي، لك الحمد إله.
إلهي إلهي لك الحمد
اللهم يا الله لك الحمد إله، انصرنا يا الله، واكفنا يا الله شر من عادانا، ونحن نسألك يا الله الآن أن تدفع عنا كيد الحاسدين وظلم الظالمين وشر المعاندين، واحمنا تحت سرادقات عزك يا أكرم الأكرمين، وبعد بيننا وبين أعدائنا كما بعدت بين المشرق والمغرب، وعطف أبصارهم عنا بنور قدسك يا الله، واضرب رقابهم بجلال مجدك، وأعناقهم بسطواتك يا الله، بقارك ودمرهم تدميرا، كما دفعت كيد الحساد، كما دفعت كيد الحساد عن أنبيائك، وضربت رقاب الجبابرة لأصفيائك، وخطفت أبصار الأعداء عن أوليائك، وقطعت أعناق الأكاسرة لأتقيائك، وأهلكت الفراعنة ودمرت الدجاجلة لخواسك المقربين وعبادك الصالحين. يا غياث المستغيثين، أغثنا على جميع أعدائنا بحمد لك يا إله واجبا، وثنانا عليك متواترا غائبا دائما من الدار إلى الدار، بأنواع تسبيح وتقديس والسنوف اللغات المادحة وأصناف تنزيه خالصة بذكرك مرضيا لك بناسع تحميد وتمجيد وخالص توحيد وإخلاص تقرب وتقريب وتفريد وإمحاذ تمجيد بدون تعبد وتعديد لم تعان في قدرتك ولم تشارك في ألوهيتك ولم تعلم لك ماهية فتكون الأشياء مختلفا مجانسا ولم تعاين إذ عبت لهم الأشياء على العزائم المختلفات. يا الله
لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
الله عرفناك مطلوبا،
الله طلبناك إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
الله الله عرفناك مدعوا،
الله دعوناك إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي،
لك الحمد
إلهي الله، لك الحمد إلهي.
الله عرفناك مقصودا،
الله قصدناك إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
الله الله لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي،
الله لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
الله الله لك الحمد إلهي، لك الحمد إلهي،
الله لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي الله، لك الحمد إلهي.
Na mpenzi msikilizaji, weka nia muda huu, weka nia dakika moja, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo unatamani. Una maradhi, una shida, una dhiki, riziki hazisimami na shida miongoni mwa shida ambazo wewe binafsi unafahamu. Bali insanu ala nafsihi basira, unajua inakusibu. Mwambie Mungu yote unayotaka, kheri kubwa itapatikana. Dua hii ni kubwa mno na ina matokeo makubwa, pasi na shaka tutakwenda kujibiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma Ya Rabb.
Weka nia kwa wakati huu na ufahamu ya kwamba hii dua inasomwa kwa ikhlasi, inatoka kwenye moyo, na Mwenyezi Mungu anaangalia dua inavyosomwa. Yule anayesoma dua ana lengo gani? Ana lengo kweli la msaada au nini? Basi hakika lengo letu ni kutaka wewe shida uliokuwa nayo ikuondoke, dhiki uliokuwa nayo ikuondoke, maradhi uliokuwa nayo yakuondoke, na Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu Tanzania, Zanzibar, mambo ya katika hali iliyokuwa bora kabisa, pasi na shaka yoyote. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuikabidhi dua. Lakini nikwambie tu mpenzi msikilizaji, maji yako hayo na asali yako hiyo, kama umehisi hali tofauti, kama utakuwa umehisi shida katika mwili, na baada ya kumaliza hii dua hapa, tutakuruhusu uchukue kikombe kimoja cha mchanganyo wa hayo maji, utakunywa na ujipakae mwilini kama unahisi kuna shida. Ukinywa, sikiliza, utaona hayo maji yakiingia katika mwili, sio maji tena, haitakuwa asali tena, bali ni dawa miongoni mwa dawa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makubwa na maajabu utayaona wakati huo, mara tu baada ya kutumia utaona maajabu. Piga simu, uliza, eleza kile ambacho umekiona hapo kwako. Lakini njozi nzito mtazipata usiku wa leo kuamkia kesho, kwa sababu zitaonesha yale yote ambayo yanakusumbua katika mji na katika mwili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua kesho itafanyika. Hayo maji usije ukaweka vibaya, tunza sana kama mboni yako jicho, kwa sababu kesho pia maji hayo na hiyo asali yatakuwa yana kazi muda na wakati kama huu. Dua kubwa itafanyika tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sheikh Yusuf Diwani, tupe dua, watu wako tayari muda huu kuweza kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
آمين يا رب.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabal faqri warzuqna nadhara ila wajhikal karim.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
Allahumma rabbana kshif anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk.
آمين يا رب.
Allahumma rabbana kshif anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk.
آمين يا رب.
Allahumma shfina bishifaika wa dawina bidawaika wa afina an balaik. Bihaqi bismillahi shafi bismillahi
آمين يا رب.
Amin ya Rabb.
al-kafi bismillahi al-muafi
آمين يا رب.
Amin ya Rabb.
bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi summun wala da' bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi insu wala jan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi dudun wala hayawan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi hasharatun wala tayran bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
آمين يا رب.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
آمين يا رب.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
آمين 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 يا رب العالمين.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.